Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuuona siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club ama timu ya wananchi wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1, ambapo ifahamike klabu ya soka ya Geita Gold wao ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao, ambapo bao hilo waliweza kujipatia katika dakika ya 20 kupitia kwa Elias Maguri, lakini katika kipindi cha pili kupitia kwa kocha Mohamed Nasruddin El Nabi, kocha ambaye akifanya mabadiliko basi kwa upande mwingine mfumo wake unakubali, basi akaweza kufanya mabadiliko kidogo na kuweza kuwaingiza baadhi ya wachezaji katika kikosi chake, na ndipo alipoweza kupata matokeo mazuri katika dakika ya 48 kupitia kwa Clement Mzize aliweza kutengeneza nafasi safi na Kennedy Musonda akaweza kuipatia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kusawazisha, na Yanga wakaendelea kulisakama lango la kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, na dakika ya 50 kupitia kwa Clement Mzize akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, na Yanga vile vile wakaendelea kulisakama lango la kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, na katika dakika ya 70 kupitia kwa Jesus Ducapel Moloko akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu, na bao hilo likatosha kuiangamiza klabu ya soka ya Geita Gold magoli 3-1. Ifahamike klabu ya soka ya Yanga mara baada ya kuibuka na ushindi huu sasa wako kileleni, yani katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Yanga ndiyo timu ambayo inaongoza ikiwa imecheza mechi 24. Yanga ameshinda michezo 21 akidraw michezo miwili tu na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga mabao 45 huku yeye akiruhusu mabao 11, yani goal difference ni magoli 34. Kwa upande wa pointi Yanga na pointi 65, lakini kwa upande wa Simba Sports Club yeye yuko nafasi ya pili akiwa amecheza mechi 24, ameshinda mechi 17, amesare michezo 6. Simba ameweza kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 58 na yeye kuruhusu magoli 14, kwa maana kwamba goal difference ya Simba ni magoli 44 na Simba Sports Club ana pointi 57. Kwa hiyo tofauti ya alama 65 za Yanga dhidi ya pointi 57 za Simba ni pointi 8. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia ndugu Haji Sunday Manara ameweza kutuma kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuondoka na ushindi wa alama 3 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti matokeo kuhusiana na hizo pointi ambazo Yanga kwa sasa wanaziongoza. Cha kwanza ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Yanga Sports Club wameweza kukipata kwa leo. Akaandika hivi: kongole kwa mashabiki kujitokeza kushabikia Yanga, hongera wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa kuweza kujisweka kileleni. NB baki tu baki zangu niliondoka nazo kwa makolo, Yanga ni bingwa tena. Huyo ni Haji Sunday Manara akithibitisha kwamba Yanga wanakwenda kulitwaa taji la ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Je, wewe kama ni mdau wa soka, hebu nenda eneo la comment ka comment. Je, Yanga wataweza kufanikiwa kulibeba kombe hili? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.